Bwana, leo hii tunaanzia kwa bidada Asiye ambaye alikuwa anatafuta binti yake Nergis. Nergis, Nergis mwanangu, uko wapi? Sasa wakati anamtafuta tafuta binti yake Nergis, bwana mkubwa Kemal anamwambia Asiye, nataka kuzungumza naye. Sasa mazungumzo ya Kemal pamoja na bidada Asiye ni mazungumzo ambayo yanamtaka bidada Asiye aondoke yeye mwenyewe na waache watoto wake, kwani bwana mkubwa Kemal anamwambia bidada Asiye kwamba hivi sasa hivi yupo tayari kumwacha Helin na kuwachukua watoto wake aende akaishi maisha mazuri na watoto wake, na kama kuhusu Asiye yupo tayari kumwachilia aende akaishi na Mahiri, huku bidada akimwambia tafadhali na kuomba usijaribu kunishika kwa sababu nitakufanyia ubaya ambao utajutia. Bidada Nergis akapata kufika pale naye akashirikishwa, huku akiambiwa na mama yake kwamba swala la utaendelea kukutana babako kama kawaida, hakuna chochote kitachoharibika. Kumbe ule ugomvi mzima bidada Helin alikuwa anaushuhudia kupitia dirishani. Baada ya pale Helin kushuhudia ule ugomvi mzima, akafika chumbani kwake akavurugwa vurugua, akaweka na gauni zuri, akachukua na picha akazitupa tupa, afu baada pale akatoka nje kwenda kumuita Asiye aje mara moja kumsaidia kuangalia picha gani ni nzuri ambayo itapendeza kukaa kwenye frame. Sasa bidada Asiye aligoma, ila mwisho wa siku ikabidi tu amkubalie na kukaa chini. Sasa bidada Helin akaanza kumfanyia ubaya kwa kumuonesha picha gani nzuri itapendeza kwa kwenye frame. Hasa akaanza kumuonyesha picha ya kwanza akikisi, picha ya pili akiwa mjamzito, akiwa na mimba ya Hamid, huku bidada akimfanya Asiye ajione kwamba hana thamani tena kwa bidada, kwa bwana mkubwa Kemal. Ule mchezo kwa bidada Helin akiufanya ulipata kuzuiwa na mama yake mzazi, huku mama mzazi akimwambia, mwanangu, hivyo unavyoendelea kufanya basi jua utapoteza thamani yako, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kumuondoa Asiye machoni kwa bwana mkubwa Kemal, huku bidada akisema kwamba hivyo hamwachii Asiye, anataka Asiye ateseke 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 mpaka aseme po. Sasa upande wa pili, asubuhi na mapema, bwana mkubwa Rachi anapata kuamka nyumbani kwa bidada Merali. Sasa Merali anaulizwa, vipi jana nililewa sana? Anambia ndio nililewa sana. Sasa bwana mkubwa Rachi anasema kwamba hivi yupo tayari kuachana na bidada Zahide, huku Merali akimwambia je, akikataa itakuwaje? Anambia akikataa mimi nitampa chochote kile anachokitaka, tafadhali na kuomba unipokee. Bidada Merali akampokea bwana mkubwa Rachi na kumkumbatia na kumwambia basi nenda kanipikie chakula chochote kizuri, breakfast ya asubuhi. Bidada akawasha TV, ile anawasha TV tu anapata kuona breaking news ambayo hao wawili walikuwa wakikisi kule hotelini. Sasa habari zote zimevuja mtandaoni, yani mpaka kwenye vyombo vya habari. Sasa habari zile bana zilipata kuvujishwa na bidada Zahide. Zahide mwenyewe alitaka habari iende kwa ukubwa, lakini habari anaiona imeenda kwa udogo. Kwa hiyo akapigwa simu na Rachi kwamba wewe ndio umefanya ushenzi. Bidada yule Zahide akakataa kata, huku akisema kwamba siwezi kuongea na wewe mshenzi, huna adabu hata kidogo. Bwana mkubwa akamkatia simu Zahide na kwenda kumbembeza Merali asijisikie vibaya, hili swala ataliweka sawa. Huku Merali akisema hivi, sura yangu nitaweka wapi? Aibu nitaipeleka wapi? Lakini bwana mkubwa anamwambia tulia tulia, hili swala zima nitaliweka sawa. Kumbe bana lile swala la connection ya Rachi na Merali ilimfikia mzee Haruni. Mzee Haruni aliwaka kinoma noma na kumwachia Zohari jukumu la kuzima hizo tetesi. Mahiri akaondoka na babake, huku bwana mkubwa Kemal pamoja na bidada Zohar nao akaondoka, ila Zohar alionekana hayupo sawa na kuulizwa upo sawa, akasema nipo sawa. Je, wataweza kuzizima hizi tetesi?